Usalama katika eneo la Tigania unaendelea kuzorota kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara yanayoshuhudiwa katika maeneo hayo, hali inayosababisha maafa na huzuni katika familia nyingi. John Java Kiania anaripoti kutoka Meru.
Huzuni imetanda katika boma moja eneo la Laikumukumu Mula, Tigania Mashariki, kaunti ya Meru, baada ya mzee wa familia kwa jina John Kimathi kuuawa kwa kupigwa risasi na wezi wa mifugo waliovamia eneo hilo na kutoroka na zaidi ya mifugo 400.
Niko na uchungu mwingi kwa sababu bwanangu anaitwa Kimathi anaacha watoto anauawa na wahalifu. Sana acha na watoto wote, sina ng'ombe hata moja kwa hii boma. Nimeachwa na watoto. Mtoto wangu alikuja akiwa anafukuja shule, akikujia pesa za fees, akakuta babake hayuko, ameuawa. Akaanza kulia, akatuuliza wapi babake.
Sasa kupigiwa mimi nikakosa, sasa nitaanza wapi? Sababu sasa nimepigiwa simu nikaambiwa babangu amekufa, ng'ombe zimeenda. Sasa hapo tukanyama, nikamanya sasa, nikaanza tu mbio mpaka sasa nikampata, nikampeleka mochari. Ng'ombe sikijaribu kufuatiliwa, hakuna vifaru viko hapo, haifuati ng'ombe, bado ni barabara mnaulizia.
Mkewe Selina Kimathi aliyekuwa akibubujikwa na machozi amesimulia mkasa mzito unaikumba familia hiyo, akieleza kuwa mwaka jana pia walimpoteza mwanao katika shambulizi kama hilo. Kaburi la kijana huyo bado ni kumbukumbu chungu kwa familia hiyo.
Kijana yake aliuawa hata yeye huko chini akiwa anachunga hata yeye. Jana uliza serikali iko kweli?
Tunaachwa sisi peke yake tu, hata hakuna mtu mama anaachwa na bwana hapa, mabwana yetu yanaua wote na watoto pia, tunaachwa hivyo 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 tu.
Familia hii inayowakilisha wengi waliopoteza wapendwa wao kutokana na uvamizi wa wezi wa mifugo imelaumu serikali kwa kile wanachodai ni uzembe katika kuimarisha usalama katika eneo hilo. Wamesisitiza pia changamoto zinazowakabili askari wa akiba katika kupambana na uhalifu huo.
Huku ni kilio, usaidizi hakuna. Ile kazi ndogo tu tunafanya ya kujisaidia pia tunaangamizwa. Sijui tutafanya nini.
Wanawake wa eneo hilo wanasema wanaishi kwa hofu, huku wengi wakibaki wajane baada ya waume zao kuuawa katika mashambulizi hayo. Haya yanajiri wakati viongozi wa kidini kutoka Tigania wameandaa maandamano ya amani kushinikiza vyombo vya usalama kuchukua hatua za dharura kukomesha wimbi hilo la uvamizi wa wezi wa mifugo, ambapo wamesema tangu mwaka 2023 wafugaji 103 wameuawa huku zaidi ya mifugo 10,800 wakiibiwa.
Cattle rustling networks are rarely random. They often involve organized groups and illegal markets. Intelligence-driven operations are necessary to dismantle these networks, terrorizing hunters and the farmers in the gazetted Nyambene Northern Grazing Zone.
Ni katika boma hili ambapo mzee mwenye boma hii aliweza kupigwa risasi na kuuawa na wezi wa mifugo ambao walivamia eneo hili na kusababisha maafa ya watu zaidi ya 9. Lakini wakazi pamoja pia na wafugaji kutoka eneo hili wanalilia serikali kurejesha usalama katika eneo hili ili shughuli za kawaida kuweza kurejea. Kutoka hapa kaunti ya Meru katika eneo bunge la Tigania Mashariki, jina langu ni John Javakiania.
Asante sana John Java Kiania kwa kuangazia taarifa hiyo.